Ya kwanza, mtu hata nibebea akili eti Oria fanya hivi, Oria usifanye hivi, hakuna. Mimi niko 26 years, niko above 18, naendanga huko, naenda kuingia 30 huko. So mtu wa 30 unataka kuanza kubebea akili hapa? So mimi nataka kusema hivi, Ruto aliita empowerment State House, na kwa mshtuko yangu kama Oria TB, sisi ndio watu walienda huko.
Eti wanafanana. Si nimekuwa naye, nimekuwa naye ni yeye.
Sitaki kudanganya ati sikuenda, nilienda juu iko kila mahali. Na kichwa yangu pia imechorwa kama mtu wanted.
Uliza huyo.
Sijui kuenda State House ni ku make crime, sijui kuenda State House ni kufanya sin kubwa sana, sijui.
Ni yeye.
Sisi hapa tunalianga tunataka mambo ya empowerment. Hakuna mtu hataki empowerment.
Tema dhier to nyono kom wiu.
Tulisema tunataka empowerment. Na empowerment ikiitwa, sitaangalia ni nani ameita, my friend, nitaenda. So we kama ilikuuma Oria ameenda State House, mahali hata we hujui utaenda lini, sauri yako. We ione tu kwa TV. Time yako ikifika kuenda pia utaenda. So mi nataka kusema hivi. Ruto kwanza ulitubeba ujinga. Ruto ulitubeba ujinga. Na hii ndio kitu mimi, ngoja tu Mose. Ruto alitubeba ujinga na ufala.
Tumetoka
Na hii ndio kitu sana nataka kusema.
Sasa ni wanafanana.
Kweli leo ndio nimeamini, jana ndio niliamini. Vitu za William Samoei Ruto zote ni propaganda.
Maana kuongea tumetoka kumrekodi huko.
Hakuna venye Ruto ananiamusa saa 9 ya usiku niende empowerment. Then Mose, tafadhali, tafadhali tu.
Hizi ndio zimeingia hapa sasa.
Hakuna venye William Samoei Ruto anaweza niamusha mimi Oria TB niende empowerment kwake State House. Then we mbona nilienda uliza Ruto.
Unajua ubaya yenu ni moja. Nyamaza ongee.
Then bwana oi, nitaongea hapa hadi kesho.
Oria, Oria kidogo, Oria kidogo. Oria kidogo kidogo.
Nani?
Order, order.
Kuja uongee.
Oria, endelea, Oria.
Baba, umejua unasumbuanga watu na wewe si member.
Hata unajua nimefika hapo kama wanarekodi watu.
Na kumark vizuri sana. Wewe si member. Tunaweza enda na hata kwa kitabu ya nani? Hayuko kwa member.
We utie
Wacha kusumbua watu. Haya.
Hapana.
So Mr. Speaker, unajua hata kwa kila soko unapata watu wamechanganyika changanyika.
Ni kuongea tu. Sasa kama amekuwa na simu yangu si unaona nimetokea hapa.
So Mr. Speaker, mimi tuna empowerment ndio tunataka.
Si unaona nimetokea hapa. Si nimemwacha hapo ndo nikakuja hapa.
Na hii ndio kitu tunasemanga hapa ya kwamba tupe empowerment.
Alikuwa anasikiza hiyo nini kwenye anaongea yote.
Empowerment haichagui eti wewe uko kwa opposition ama wewe uko kwa serikali. William Samoei Ruto sio president ya watu wa two term ama one term. William Samoei Ruto ni president ya Wakenya wote.
I want to inform the member. Oh, asante sana Mr. Speaker. I want to inform members ya kwamba hawa ni mandugu zetu. As much as walienda State House, msiwapige kwa sababu tulijua hao watu walikuwa wadanganya Wakikuyu wapee pesa na saa hii washadanganya Wakikuyu wa kutosha.
Amekuwa kitambo sana.
Kwa hivyo sisi kama Wajaluo kura yetu inakuwa debe moja.
Amekuja huyu jamaa amekuja kitambo. Hata mimi nikiingia kwa uwanja amekuwa huko.
Kwa hivyo kama kuna Mjaluo, kuna Kikuyu mwenye bado na trust hawa watu wenye wako hapa, watumie tu pesa, lakini dakika ya mwisho kura ni two term.
Amekuja kitambo, amekaa sana.
Hawa ni Wajaluo na hawawezi wacha Raila Amolo Odinga. Hata jana mliwaona State House wakiwa wamevaa kofia hivi yes. So wanabunge msiwapige sana, ni mandugu zetu tu, lakini ni wakora. Wacheni kwanza hawa wa jamaa. Kuna mmoja yuko hapa anaitwa Mjukuu wa Bunduki. Oh, ndio hii, ndio hii hawa. Sasa hawa tumewatuma kuibia Wakikuyu na wakimaliza watarudi kwetu. Kwa hivyo mandugu zetu, ibeni Wakikuyu. Naona songa songa na waiba kwa TikTok, wewe unawaiba Oria pia naiba Karen Nyamu. Ibeni hao watu mulete pesa nyumbani, kwa sababu saa hii William Samoei Ruto ametupea Kenya tunyanyase Wakikuyu. Kwa hivyo kama nyinyi mnaweza nyanyasa Wakikuyu kwa TikTok, nyanyaseni mlete pesa nyumbani. Asanteni.
Ken, Ken.
Niongee ama niende? Niongee ama niende?
So Mr. Speaker, yeah.
Kidogo tu, kidogo tu.
Inakuja nitapea tu watu wangapi? Wanne. Na tunamaliza kabisa. Na mimi na mjukuu niko ndani. Utaongeza tu wangapi?
So Mr.
Sasa ni kama ameenda aje.
Speaker, asante sana Mr. Speaker.
Alikuwa ananiambia anataka kusikiza.
Nimeona Nywele Sosa amesema ya kwamba sisi ni wezi na sikatai. Maybe tunaweza kuwa hapa hakuna mtu anajua Oria hapa vizuri, si ni kweli? Maybe naweza kuwa mwizi na sijui mimi ni mwizi.
Mose, nyamaza bwana. Mbona wakumwambia Magomba akupeleke huko?
Songa we nipe tu time. Songa nani Mose?
Wewe nyamaza.
Shida ni nini? Unyamaza tu Mose.
Nyamaza, kwani sasa si kwenu? Nyamaza. Wewe weka matako kwa gunia.
Songa. We have you kidogo. So, Mr. Speaker, wanabunge, unajua ni vizuri ukisikia mwanaume mwenzako, wacha kuweka kama mtu ako na mimba. We ni shoga. Bwana, wacha kuweka bwana.
Oria, we focus kwa ona, focus kwa mjengo.
Proceed, proceed bwana. Proceed, proceed.
Focus kwa mjengo.
So, Mr. Speaker, kuna watu nataka kuuliza Ken. Mr. Speaker, nataka kuuliza Ken.
Kwani babu amesaliwa?
Ana support serikali, sikatai. Ken, kuja hapa utuonyeshe ID yako.
ID kwani mtu anatembea na
Ana ID.
So Mr. Speaker, hawa ndio watu waliiba ushago, hawana ID.
nimewekea Ruto.
Chance ilitoka ya kwenda State House.
Tena hana ID, wewe huyu anaongea nini?
Chance ilitoka ya kwenda State House. Mimi nilimwalika kama mtu wa serikali na aliniambia ana ID. So mtu kama huyu, mtu kama huyu, mtu kama huyu kama kwenda huko nini namuumilia?
Na alikwa na mtu wa opposition analialika aje kwa analialika.
Lakini ria.
Utazidi kuumia brother, utazidi kuumia ndugu yangu.
Ah, hiyo ni ID, ni riambo.
Mimi nataka kuambia wanabunge, kwenda kwa State House, hata Kalonzo anaendanga State House usiku.
Tafuta kitu kingine.
State House ni kila mtu anaweza enda hapa.
Speaker, point of may I know.
Chance to staki, staki, staki,
Kena sitakupea hata namba.
Point of may I know.
staki, staki. So State House kila mtu anaweza enda hapa. Hii mambo ya kwenda State House isikuume, na kama imekuuma sana, kuja ukuni hapa katikati. Ndio nijue imekuuma. Jana nilisikia watu wengine wame make criminals wako hapa wanatuita Al-Shabaab. My friend, can you define the word Al-Shabaab? Do you know even the meaning of Al-Shabaab?
Ken kidogo, Ken kidogo. Ken kidogo, kidogo.
Unaniita Al-Shabaab. Mimi natoka kwenu. Nilitoka kwetu Siaya County, nitarudi Siaya County, sikukuja hapa kuimpress mtu yeyote. Na mimi akili yangu sio kama hao wengine. Akili yangu ni mtu ana focus. Wacha munasema ati ni tulienda State House. Sasa ndio tunataka kuenda kukaa na Raymond. Ndio sasa mupasuke. Nataka mupasuke, mukunie. Hii mambo ya na watu wetu ndio wanaleta hii vita. Wajaluo wetu ndio wako tu na hii roho mbaya. Hakuna kabila ingine tunaona wakiongelea hii mambo. Hawa ndio wako na roho mbaya, ndio maana hata maendeleo hawana.
Kwani sijui huyo mtu jamani.
Hawana maendeleo. Hii nasema roho mbaya ndio wako nayo.
Yeah.
Eti wengine wanasema unajua akili, kuna mtu amevaa kofia, kuna mtu amevaa kofia 3 years, akili yote imeenda kwa kofia.
Toboa Ria, toboa, toboa.
Hawezi toa kofia.
Hiyo kilimoti hiyo.
Lazima muangalie mbele.
Toboa rafiki yangu, toboa.
Songa hao watu jana walituchamba kama tuko.
Toboa kiongozi.
Wengine wanauza hapa kangumu. Kangumu, mtu alimpea biashara ya kangumu ni mtu wa serikali.
Seneta Siaya mtarajiwa.
Mbona hakusema hizo jana? Mbona hakusema hizo jana?
Toboa.
Nuru Okanga alichukua pesa ya serikali 700,000. Kwa nini arudishe? Kwa nini asirudishe ndiye akuje sasa support opposition genuinely?
Au umeongea point.
Eti mimi ni Nuru Okanga niko kwa opposition. Utapigwa matako risasi wewe.
Seneta mtarajiwa Siaya.
Mwache roho mbaya hapa. Mwache roho mbaya. Kama umesaidika, kubali umesaidika.
Kweli kabisa.
Unasikia? Mimi niko na right ya kukua opposition. Hakuna pesa ya serikali nishawahi pewa mingi yenye inaonekana kwa kamera. Yeye amepewa pesa mara mingi.
Hata imekataa kuisha
Mtu wa shetani ni shetani tu, abadiliki, bado tu ako hapa anakaa njaa. Anakaa tu njaa. So lazima tuangalie mbele. Jana walitupiga na mimi sinanga pressure mingi. Naambia Songa acha pressure. Hao watu tutanyorosha wakuje kwa line. Kino gunia hadi gunia iongee na wewe. Gunia imechoka hata kukaa na nini? Kuona nini? Gunia imechoka na nini? Mtu amekaa kwa gunia miaka kwa miaka bado ako tu hapa. Mfocus na akili yenu. Mfocus na maisha yenu. Mwache kukaa hapa, hata mtoto wake anashangaa hii gunia mnakaa iko na nini? Bwana, Muangalie mbele na mfocus. Mwache kututisha hapa. Leo nikiamua kusupport serikali nitasupport na nitaongea hapa. Na kuna kitu mtu anaweza nifanyia. Nasikia wakiongea mingi ati hapa kuna mtu anaweza support serikali. Niko na right ya kusupport ama kuobject. Mtu asiniletee matako ndogo ndogo hapa.
Sawa, seneta mtarajiwa Siaya kama Woodman.
Mfocus na maisha yenu. Kama muna link hamuna, eti muna support serikali na hata dio hakujui.
Basi
Unakazana na kuongea kwa mic. This thing is a call. Kama huna connection hauna. Eti kwa majina ni nywele sauce nene nene nene. Kama huna link hauna. Jana mlitupiga hapa na leo tumerudi. Hakuna kukimbia. Kama hiyo ndio siasa mnataka, hiyo siasa tutaenda nao mbele. Hakuna hapa kubembelezana mtu.
usikasirike sana ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu.
Unasikia? Nitaenda kukuwa senator wa Siaya, nitaachana na hii bunge.
Toa Oburu, Oburu akae kando, Oburu akae kando, Oburu akae kando.
Sio lazima nikae hapa na nini. Mfocus na akili yenu iende mbele. Asante sana Mr. Speaker.